Ambapo Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango amehudhuria hafla ya kutoa maamuzi ya mwisho ya uwekezaji katika mradi wa ujenzi wa bomba la kusafirisha mafuta ghafi kutoka Hoima nchini Uganda hadi Chongoleani Tanga nchini Tanzania. Tupate taarifa zaidi.
Hafla hiyo imefanyika katika viwanja vya Kololo vilivyopo Kampala nchini Uganda, ambapo makamu wa rais ameungana na rais wa Uganda Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni kushuhudia tamko la pamoja la makampuni wabia wa mradi huo pamoja na mashirika ya petroli ya nchi za Tanzania na Uganda ya kuanza uwekezaji katika mradi huo. Akizungumza katika hafla hiyo, makamu wa rais Dr. Mpango amesema.
As it has been observed, all parties, including the peoples of the two countries, have had a particular responsibility to fulfill for successful implementation of this project.
Kwa jinsi nilivyoshuhudia pande zote ikiwemo nchi zote mbili, wananchi wana wajibu wa kufurahi mafanikio makubwa ya mradi huu.
It is my humble plea to the people of the Republic of Uganda and the United Republic of Tanzania to take ownership of the project.
Na ni furaha yangu kwa wananchi wa Uganda na wale wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuchukua hatua ya kuwa wazalendo wa umiliki wa mradi huu, ikiwemo kulinda bomba hilo litakalojengwa, kulinda mazingira na kutoa taarifa za haraka katika kudhibiti viashiria vyovyote vinavyoweza kukwamisha utekelezaji wa mradi huu.
And this includes ensuring security of the pipeline, protection of the environment along the pipeline, and also reporting any incidents that may affect implementation of this project. May I also implore our customs departments in both countries, as well as related institutions, to ensure speedy clearance of imported equipment for this project for smooth implementation.
Upande wake, Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni amesema ujenzi wa bomba la kusafirisha mafuta ghafi kutoka Hoima hadi Chongoleani utakuwa mkombozi wa usafirishaji kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Once this one has started, there is potential for other oil areas joining in. There is this same oil here is also in Congo, Eastern Congo, on the side of the same Albert Valley, but Congo side, there is petroleum there.
Wakati mradi huu unaanza, kunaonyesha fursa ya wazi ya kupatikana kwa mafuta katika maeneo mengi, na mafuta haya pia yanapatikana kule Kongo, ikiwemo mafuta ya aina ya petroli. Mafuta haya pia ya petroli yanapatikana Sudani ya Kusini. Nadhani ndugu zangu wa Tanzania pia waendelea kutazama fursa ya mafuta ya petroli katika ziwa Eyasi.
There is petroleum in South Sudan. I think our Tanzanian brothers are also looking for petroleum in the Lake Eyasi area or something like that.
Kule kuna kitu kama hicho.
I heard something like that.